Sasa katika vitu vingine utakuta mara nyingi tunapataga maswali mtaani, nakwambia mtu anasikia baharini kuna majini. Sasa majini ni vitu ambavyo kiukweli hata yule mtu ajui mwenyewe havijui vilivyo. Majini tumezoea tu kwenye video kuviangalia yale majini ambayo mtu anaambiwa hili sijui zombie hili nini, lakini baharini hivyo vitu bwana sisi hatujawahi kuviona. Na huwaga sisi watu wavuvi tunasema hivyo vitu havipo, sababu mara kwa mara huwa tunaenda baharini. Vitu tunavyovikutaga ni yale mashetani ya kawaida ambayo ni vibwengo, tena huwa tunawakuta wakiwa juu, alafu nyakati za usiku. Unaona?
Huwa uzoefu unakuwaje?
Yaani uzoefu hao majini kwa kwetu sisi humu watu wa baharini, ukimuuliza baharini kuna majini, kama mvuvi aliyobobea miaka mingi anawezi kukubali. Yaani hata mimi mwenyewe binafsi siwezi kusema kama kuna majini, kwa sababu kama kungekuwa na majini nishazulika miaka hiyo yote, lakini mashetani yale ambayo ya Mungu tunasema yapo. Yaani mimi mwenyewe nahakikisha nimeshakutana nao zaidi ya mara moja, zaidi ya mara mbili.
Hayo mashetani yakoje hayo mashetani?
Ni hayo mashetani tunaita vibwengo, ambayo yale mara kukutana nayo zaidi ya mara moja, zaidi ya mara mbili, ambayo kuna mfano wa binadamu.
Sawa
Unaona bwana, unaweza kukupanda labda wewe na rafiki yako siku umepanda, twende tukavue usiku saa 3, mmebeba nyavu zenu, shaweka begani au vile vyombo, kwa sababu tunatumia mitumbwi kama hii, zile kafia mmeziweka hapa.
sawa,
Wakati mnaenda sasa, mkiwa wawili, mnaweza mkakutana nyinyi mbele yenu kuna watu wawili ambao mnawajua ni wavuvi wenzenu, mnasema wale wavuvi wenzetu, mkawa mnatembea. Labda sasa mnaweza kusema tukazane ili tuwafikie, tuwe wanne, tufike tunapokwenda.
ndio.
Sasa pale kwenye kukazana pale mnaweza kukuta mnatembea ile sehemu ni kama lisali moja, ndani ya nusu saa pale hamjakutana, pale ndo mnaanza unamuona huyu hapa, wakati huo sasa ngoja nijitahidi kumsogelea.
Yaani mtu unamuona huyu hapa, lakini huwezi kumsogelea.
Sasa na wewe unakuta ndo vile vile. Sasa pale ndo akili wakati mwingine inakuja, haiwezekani binadamu wa kawaida natembea hivi alafu yeye akimbii, mbona simfikii? Sasa pale ukijiuliza, ukistuka, nini, tayari na wewe mwenyewe mbona ukiangalia vizuri unakuta mara kitu kinayayuka.
Haijawahi kutokea hata siku moja kwamba mmeona hivyo viumbe alafu mkavisogelea kabisa?
Tunavisogelea huwa tunaona, kwa sababu wakati kama nilivyokuambia mwambani, labda kipindi maji yanatoka, mnaweza mkawa mmeenda ndani ya maji mkapaki chombo mtumbwi, mkasema twende mwambani tukachokoe pweza sasa, kwa sababu pweza wanachukuliwa juu ya mawe kwenye sehemu pakavu. Unaona bwana, wakati unachokoa si mmeenda wawili, ndio wale nakwambia sasa, mnaenda mje ukuta juu ya mwamba mmepanda wanne, alafu wakati huo mtumbwi wenu umeweka hapa, unakuta na mtumbwi mwingine umekuja, unauona kabisa ule mtumbwi, wenzetu wameshakuja na huyu fulani, unamuita sasa jina fulani, lakini unakuta haitiki na ndo yeye sasa. Basi ukishamsogelea hata hatua mbili, bado hatua mbili ya kumgusa pale, unapo bwana, mbona unakuta pale pale anaondoka kwenye chombo ndani ya sekunde 2 au 1, unakuta akashakaa kwenye chombo, alafu unakikuta chombo kinaondoka ndani ya sekunde 3, kile chombo kimeyayuka, kwa sababu tayari tushazoea, tunasema kumbe vibwengo, lakini hawatuzuru
Kwa hiyo hiyo zana ni zana ya kusema kwamba mnakutana na viumbe alafu vinayeyuka.
ya
Kwa hiyo tuseme viumbe vinaonekana na kuyeyuka, lakini
na kuyayuka. Ila bado hatujawahi kumshika au kumuona huyu bwana yeye tumemkamata leo kibwengo, haijawahi kutokea hilo. Mara nyingi sana wanauaga wanacheza na akili zetu, kwa sababu wale ndio maana tunasema mashetani ya Mungu. Mara kwa mara huaga wanalifanya tukio lile ambalo wewe umelifikiria. Ukishasema mimi labda nitoke hapa, kwa sababu humu kuna mitaa ambayo sisi wenyewe wavuvi tunaita. Kwa mfano wewe uko ukiwa hata Kariakoo pale kuna mitaa mle, labda ngoja niende mtaa Kongo. Sasa wakati upo Kongo, labda upo mtaa mwingine unaenda Kongo sasa. Sasa na wewe unakuta yeye muda mwingi katangulia na yeye ndo anaenda huko Kongo sasa. Unaona, wakati wewe umelifikisha kwenye moyo, unakata zile kona za kwenda Kongo na yeye ndo anakata zile zile. Sasa kumbe leo ndo tunaenda na jamaa zetu nao wanaenda Kongo. Huku sasa tutakuwa wanne, wenyewe tulisema tuko wawili, tutakuwa wanne huko. Tayari unasema umeongezeka, lakini unapoanza ile kazi pale tayari unakuta mwenzako ameyayuka.
Kwa hiyo nataka kuniambia hawa viumbe wanasoma akili, wanajua unachowaza, unachotaka kufanya.
Ya, yani unachokifikiria ya man. Hiyo ndo tunafikiria kwa sababu hata
Hatuwezi kusema hayo ni maruweruwe tu, mtu unakuwa hauko sawa kiakili
sasa macho pia naona ni maruweruwe, si akilini, ingekuwa akilini kwa sababu tayari wakati mwingine tunavua na nyavu, tunazungusha hivi samaki.
na unatafakari pia tafakari nyingine. Ndio, ndio.
Wakati umezungusha samaki, wakati unakagua, unasikia mwenzako tena pale vile vile unavyozungusha nyavu, wakati mwingine sasa ili unafunga ile nyavu, tunataka mkague, mnapiga maji kwa nguvu pale ili samaki wajichanganye wanasi. Sasa mnakuta tena kwa mwenzenu hapo jirani na yenyewe vile vile na yenyewe anapiga maji pale, alafu nyinyi mnakagua, labda mnaweza mkakuta hamna hata kitu, Mnasikia mwenzenu samaki anaokamatwa sana analia paka paka paka, kuna mlio wa samaki na nyavu pale, wakati samaki anataharuki. Mnasikia jirani mnasema ah, bwana kunja nyavu haraka. Au wenzetu wanavua, umeona, unakuta kweli watu wawili wanavua kama mnavyovua nyinyi, au watu wanavua. Sasa tabia baharini, mwenzako akivua hapa na wewe unataka hatua tano mbele ukazungushe tena. Sasa unaweza ukapiga kweli hatua tano ukazungushe, unashangaa pale ulipotoka hivi ukuti mtu. Sasa wenyewe unajua ni vibwengo ambao tunasema vibwengo wapo. Mimi binafsi nasema vibwengo wapo, yaani mashetani ya Mungu, lakini hayazuru. Sababu miaka yangu yote ninayovua hajawahi kunizuru. Ina maana labda aliozulika, ina maana ameshindwa kutuambia kwa sababu tayari ameshazulika. Kama yanaua, ina maana pale unapokufa, kwa mfano kama mimi nimeona vibwengo alafu ameniua, siwezi kumwambia tena mwenzangu alichoniua kibwengo. Unaona bwana, ina maana sisi tunasema vibwengo, mimi binafsi nasema vibwengo hawaui, lakini wapo. Ila majini kama majini baharini hakuna. Huwa tunazamia baharini, tunaona kama nje, tunaona hadithi za bahari, hatujawahi kuona sasa kuna kitu cha ajabu ambapo kiko tofauti na bahari, au vile tunavyoonaga juu tukiwa ndani ya maji, hatujawahi kuona. Yaani kule ndo tungekuwa haraka kupoteza maisha.
Umezungumzia kwamba baharini mnakutana na vibwengo, na baadhi ya watu na hata mimi wakati fulani nimekuwa nikifahamu kwamba vibwengo ni viumbe fulani vifupi fupi hivi, vifupi sana, vinatembea kama vina mandevu makubwa, vinafagia fagia.
Ndio. Ya. Kama mandevu makubwa ya.
Hiyo story nafikiri umewahi kuisikia.
Hiyo ndo nasikia sana huwaga wanasemaga hivyo.
Sasa ikoje hii?
Mfupi labda kama kibwengo. Sasa yani sasa sisi binafsi au mimi binafsi, yani vibwengo nilivyowaona mimi kweli ni wafupi, kwa sababu si tunaona wakati tunaenda wawili, mara nyingi nimekwambia wanacheza na akili zenu.
Ndio.
Yani huwaga tunafikiria mtu wa juu ambao mvuvi labda mnajuana sana, hata wakati mwingine rafiki alivyo na yeye huwaga anajitokeza vile vile. Kwa sababu mimi mwenyewe nishawahi zaidi ya mara moja, maana kuna siku niko na rafiki yangu na tunakwenda tunabadilisha mwamba sasa. Tuko wawili na vile vimo vya mbele tukawa tupo kama sasa pale tukumfikiria, maana tulikuwa kama sisi wenyewe sasa tulivyo na watu wa mbele, tukawa tunajua huyu nani na nani, kwa sababu tunajuana sasa hizi waga fulani na fulani naye anavua. Sasa tukawa tunajiuliza huyu nani na nani, bado tukawa tunatembea na na hii sasa tuwajue, tukaanza kusogea, unaona kusogea, lakini vile vimo vya mbele na sisi tulikuwa vinafanana mpaka tunafika ile eneo tukaona, baada ya kukazana sana tukaona gap ni ile ile haisogeleki, kwa sababu tushajua, tukajua hawa ni vibwengo. Baada ya kushtuka, kwa sababu bwana ni vibwengo, wakati mwingine nywele tunazikuta zina sisimka, mapigo ya moyo labda yanakwenda kama mtu na pressure pale kanakuja, lakini palivyoyayuka tukasema na kule walipokwenda na sisi tusiende, tukabadilisha mavuvi
Kwa hiyo ambao umekutana nao wewe unaona ukuta mnafanana vimo, yaani wanachukua vimo kama vyenu vile vile.
ya yani hisia kabisa zako wewe, tena za kichwa chako wewe, ambao vile vitu unavyofikiria ndio hivyo.
Juu ya ufupi ikoje hii juu ya ufupi?
Ufupi ndo mara nyingi sana huwa tunaona wafupi ndo sana, kwa sababu mwambani mle tunaona yani design ya majini kama ile majini mrefu, yani ile baharini hatujawahi kuona, huwa tunaona size ndogo.
Kwa hiyo ni kweli kwamba vibwengo ni wafupi.
Vibwengo ni wafupi, hilo mimi naweza nikakiri, au wa kawaida. Lakini kibwengo mrefu labda kwa sababu sina mtu mvuvi mrefu sana ili wakamfananishia, labda ndo hivyo, lakini 90% tunaonaga ni wafupi.
Lakini juu ya madhara hawajawahi kuzuru mtu kama unavyosema.
Yaani kwa mimi mwenyewe binafsi au mtu wangu wa karibu, 90% hamna roho nzuri. Madhara yake wenyewe huwaga tunasemaga tu, kwa sababu kuna kipindi tunapata madhara kupitia, yani sasa hivi tushakariri, hatuna uhakika kwamba wakati mwingine tunakwenda baharini saa 3, labda umewahi kwenye kazi yako, lakini mavuvi yanaanza saa 4. Sasa unapokaa pale baharini ile saa 3 maji si yanatoka, umeyakuta bado ndo unasema yakifika pale niende labda baada ya saa moja nani saa 4 saa 3 ufika pale unaweza ukapata usingizi pale, alafu ukaamka saa 7 wakati ule maji yako pale pale ulipoyakuta, yani yashatoka tayari, ile kupwa na kujaa sasa, yashatoka alafu yashajaa pale pale ulipo. Kwa hiyo unaamka wewe pale sasa, ngoja ngoja niende baharini. Unapoenda baharini unajikuta sasa baada maji yapungue yanazidi, ukirudi juu na mbona mavuvi leo bahari kiangalia saa 7 na kumbe ndio ilikuwa muda wa kurudi nyumbani. Sasa au lala juu sio kawaida. Labda madhara ndo yako sehemu kama hiyo. Ana hiyo ni hisia zetu, lakini kwa sababu usingizi si upo. Ila mara nyingi ndo tunakutana kitu kama hicho. Kwa hiyo wakati mwingine usilale, sija akakupitia kibwengo hapa ukakosa kazi. Pale unakaza ili mradi ikifika saa 4 uingie mzigoni.
Kwa hiyo imewahi kutokea kwa namna hiyo mtu akapitiliza siku nzima?
Siku mzima sasa apitilizi, yani napitiliza yale masaa nimekwambia kwamba unapotaka kwenda baharini, labda unataka bana leo unaingia saa 4 baharini. Sasa unatoka nyumbani saa 3, unafika pale unangoja lisaa moja. Kuna kipindi wakati maji yanatoka unangoja, kuna sehemu yenyewe target yetu labda akishafika pale akishapungua mpaka pale ndo nianze kazi.
Ndio, ndio.
Sasa wakati akipungua pale, na maana ndani ya saa 4 akipungua, saa 7 si ndo yanajaa. Ina maana maji masaa 3 masaa 4 ni wastani wake. Sasa unajikuta tena wewe umelala saa 4 ile mpaka saa 7 ya maji yameshatoka wakati ule wa kazi, yanarudi yamefika pale pale, wewe ndo unaamka.
Okay.
Ukiamka unakuta pale pale, unasema kumbe bado, kumbe upo kwenye saa 7 sasa. Sasa ukienda pale ukigusa maji unaona mbona sio target yangu ya, mbona uvuvi wangu yapungue. Ukiangalia labda unakuta nyakati saa 7 unakuta tayari kazi yani pale tena ufanyi. Ina maana yeye pale ndo anasema madhara yake kakuzuru pale, labda madhara na hayo ya tena hayo ambayo hatuna uhakika kama ndio yeye kasababisha au usingizi wa kawaida, lakini tunakutana navyo hivyo vitu kama hivyo, sio mara kwa mara, kwa sababu vibwengo ninavyokuambia vipo, lakini sio mara kwa mara, mara chache.
Ni vitu ambavyo viko mara kwa mara. Yeah. Kwa hiyo ni mara chache.
Ila kwa mwaka kibwengo kama unahudhuria kuvua usiku, kwa mwaka unaweza kukutana zaidi hata mara 3.
Okay. Mara tatu.
Kama unahudhuria mara kwa mara, kwa sababu
Kwa hiyo unachotaka kusema kila mvuvi lazima anayo story ya vibwengo. Mvuvi mwenyewe anayejua.
labda unajua sasa wavuvi wengi sio wanaoenda usiku, ila wale wanaoenda usiku wengi sana wanakutana navyo. Wavuvi 90% wengi wanaendaga mchana, wavuvi wachache wanakwenda mchana na usiku.
Ah. Se.
Umeelewa vizuri hapo? Na mzee kama mwingine ukamuuliza vibwengo, anasema mimi siwajui, kwa sababu kwanza yeye mwenyewe kuuliza mara ngapi kwenda usiku, unajikuta hajawahi kwenda.
Yaani
Alafu mwingine pia kwenye kazi yake anakuwa sio mdadisi, anawezekana akawa anakwenda na kutana navyo, lakini asijue kama ni kibwengo, wewe akaishi ni wenzake tu, kwa sababu hapo design hiyo kwamba unaweza kwa ameenda safari asiulize asiongee, yani akawa anakwenda hivi.
akahisi ni wenzie tu. Eh.
Hata wewe ukisafiri kwenye daladala kuna design ya watu, ukikaa naye kwenye siti mkoani mpaka mnafika tayari mshakuwa marafiki. Kuna mtu mwingine unaweza ukaanza naye hapa mpaka mkoani, hata salamu msipeane. Ina maana asijue kama mmesafiri huyu bubu au sio bubu. Ukamkuta hivi. Na wapo watu kazini kwao wakianza nyumbani moja kwa moja kwenye kazi na kuanza kazi, akirudi moja kwa moja nyumbani.
Eh. Mm.
Ina maana hata mkikutana hivi asijulikana nimekutana nani au vipi saizi. Lakini mtu mwingine mwenye experience yake akina ukikutana usiku na mbona saa 6 hivi huyu mtu nani? Ukakutana huyu fulani, huyu mtu kumbe tapeli huyu, au huyu mwizi, au huyu kaja kuoga, au huyu kaja kuchota mchanga na imani zake za kishirikina, unaona.
Mm.
Sasa kuna mwingine yeye akija baharini anakunja tu, labda mtu kama huyo anawezekana mimi sijawahi kuona, kwa sababu hana, kuna vitu unajua vitu kama hivyo
Nakuelewa. Nje na vibwengo, nje na huu uvuvi wa pweza kwa namna hiyo. Nimewahi kusikia wakati fulani, ukisikia kifo kimetokea baharini, watu wanakwambia ah, huyu kachukuliwa na chunusi, kachukuliwa chunusi. Ikoje hiyo?
Sasa hiyo chunusi, kwamba na sisi chunusi binafsi kabisa tunasema wavuvi tuna imani kwamba labda chunusi yupo, lakini hatujawahi kumuona chunusi, yani kwamba hata tafsiri yake mimi sijui, lakini kuna watu wenzetu baadhi wamepoteza maisha, labda ndio hiyo niseme neno chunusi, na maana mtu anawezekana akaenda baharini.
Chunusi ni mdudu wa aina gani?
Kwa mfano kama mimi binafsi na ushahidi wa mtu mmoja tu ambayo sikuwepo, lakini niliwahi kufika pale nikamwambia bwana tayari kashapoteza maisha, kwamba mtu anaogelea siku zote anajua kuogelea, na maana alienda kuchukua chombo.
Okay, ilikuwaje?
Baada ya kuchukua chombo kwa kawaida sasa alienda chombo wewe waga vingine tunaona tumepandisha juu, vingine waga tunavipiga nanga ndani ya maji pale.
Mm. Ndio.
Sasa wakati unapoenda kuvua lazima uogelee ukakifuata. Inavyosemekana sasa wakati anaenda kuogelea ndio akakumbana na chunusi. Ina maana ni mtu ambaye kama alikuwa anatapatapa, yani kama hajui kuogelea. Wakati mwingine ukamsaidia umuone anazama ya kwanza, anazama ya pili, ya tatu, yani anakufa mtu kwenye maji wakati anajua kuogelea. Pale ndo kidogo tunatiaga mashaka, lakini naamini kabisa, sababu siwezi kusema yupo au hayupo. Vitu vingine ni kama wanavyosema havijawahi kukukuta, kwa sababu vikikukuta uponi na mtu wako wa karibu havijawahi kumtokea, lakini labda vinaweza vikawepo. Ila huyo nilisikia mtu mmoja kutoka nije Israeli, lakini ametoka na chunusi, kwa sababu hata ule ushahidi ukienda kuangalia pale kwamba yeye anajua kuogelea, alafu kwa nini kafa pale, ndo niliamini.
Kwamba ametoka na chunusi. Aha.
Lakini toka hapo bado sijakutana na kitu kingine. Watu wanaokufaga mara nyingi tunajua kabisa hawajui kuogelea, kwa sababu watu wengi huwa tunawagomboaga, mwingine tu asiyojua kuogelea anapoteza uhai, kwa sababu kwenye maji wengi ni waoga.
Kwa hiyo
Mwingine anajua kuogelea kidogo, lakini akishapata tatizo anashikwa na naniu na kitete anapoteza uhai.
unamshauri vipi mtu ambaye amekuja baharini kwa ajili ya kupata starehe ya kawaida, lakini imefika hatua Anakutana na changamoto ya kuzama na inabidi azame hapo kwa hali aliyokuwa nayo.
Ya kuzama. Sasa kwa wale yaani kwa hilo sasa siwezi kulizungumzia afanyeje kwa sababu sina, ila juzi kati hapa kuna mtu alikuja akawa yeye hajui kuogelea, akawa mimi sijui kuogelea lakini napenda sana kuogelea.
Mtu anatakiwa kufanya nini kwenye mazingira hayo? Sawa,
Nikamwambia sio wewe tu, yaani Watanzania 90% hatujui kuogelea, lakini tunaonaga watu weupe wale, kila anayekuja mtu mweupe hata akiwa na miaka 10 anajua kuogelea. Na maana sijui kuna chuo kwao, ila sisi Watanzania tungejaribu kuweka tu hata yani vyuo tuwe tunajua kuogelea, kwa sababu kuogelea yani ni rahisi kuliko kitu kingine chochote. Hata mimi ukiniambia lini nimejifunza kuogelea sikumbuki nilianza wapi, lakini kwa sababu nilianza kukulia kidogo Mkuranga, nimeanza kuogelea kwenye mito tu ile, naoga na wenzangu puku, wala haina kazi, ni rahisi kuliko kitu kingine chochote. Kama kuogelea kungekuwa na elimu ya kuogelea, watu wengi wangekuwa wanafaulu. Sasa wengi tungejifunza kuogelea, kwa sababu Tanzania tumemilikiwa sana na bahari.
vitu vya kuzingatia. Yani nataka
Yaani vitu vya kuzingatia sasa pale siwezi kuvizungumza kama mtu aogelei.
sasa, ndio ninazama
Yaani mimi nina
sasa. Mimi sijui kuogelea, lakini ndio ninazama sasa. Nifanye nini angalau nisizame, nibaki baki tu juu, nielee hapo?
yaani nifanye nini sasa? Yaani kwa mimi hapo sasa yaani uelewe hapo sasa, hilo ni sijajua kwa sababu mimi mwenyewe binafsi kabisa nikikuona wewe unazama, mimi haraka nitakuja kukusaidia, kwa sababu nikikusaidia naona kama yani, sababu mimi sinajua, afu naona rahisi. Yaani wewe ukizama naona kama makusudi. Kwa nini unazama? Kwa nini usi sasa kuzungumzia tu pale, labda nikwambie tupunguza kwanza pressure tu pale wakati umekutana vile vitu, unaona bwana, wewe ukipunguza pressure alafu yani jione kama unajua, kwa sababu kuogelea, yani hata sasa hivi ukiniambia kuogelea ni nini, yani sijajua hata kuifafanua kwake, sijajua hata kama kuna walimu wanafundisha ile ufafanuzi wake sijui, lakini kuogelea ni nini, kwanza kujiamini, yani ni hivyo tu, kwa sababu mimi mwenyewe sasa kuna kipindi nasema naogelea, kuna kipindi ukinipeleka kwenye maji siogelei, lakini sizami.
Unafanya nini ili usizame?
Sina na yani tuseme najiachia tu kwamba na relax, kwamba yani binadamu azami, yani kama una relax kwa sababu hata maiti, nikwambie sasa, hata maiti kisha kufa inaelea. Unaona, na maana binadamu si wote tunaelea, lakini sasa tunaelea kiasi gani ndo hatujui. Pale wakati mwingine tunajizamisha wenyewe, utakuta mtu mwingine ana kashazama mikono ana yani anachota maji sasa, anachota maji yale. Baada ya kusema sasa hapa na niangalie juu, hataki sasa, yeye mikono yake iko chini, anachota maji. Na maana hata mimi nikitaka kuzama leo hii lazima mikono yangu nichote maji yale ya chini niyapeleke juu ili mimi niende chini. Sasa kuna mwingine unakuta anatapatapa hivi sasa, yaani ndo anachukua maji, yaani ndo anajiendesha. Unanielewa vizuri hapo? Umeona bana? Wakati unatakiwa tena sasa urelax. Yaani kama hujui kuogelea afadhali useme tu kwamba mimi siendi chini. Yaani ujiachie tu hivi, mimi siendi chini. Inawezekana ukawa ukaendelea kuelewa, lakini pale unaposema huyu, wakati mwingine unachukua vibaya sasa. Unaona hivi? Unachota sasa maji. Sasa ile kasi kama utamwangalia mtu anaendesha mtumbwi, anachukua maji, yani ile mtumbwi anaupeleka mbele, na maana anachukua maji ya mbele anayarudisha nyuma ili chombo kiende. Na maana mikono yako kadri unavyoifanya hivi, unavyoipeleka juu, yani wewe unakwenda chini. Unavyofanya hivi ukienda ukipeleka chini, wewe unakwenda juu. Kwa hiyo jitahidi kurelax tu kwamba usiendi chini. Uwe una ujue sema tujifunze kuogelea watu wa juu. Yaani tu hata serikali wafungue tu kama vyuo, watoe ajira ndogo kwa ajili ya kuwafundisha. Yaani si unajua serikali nani Tanzania watu wengi hawana ajira. Ukiwatafuta wale wazamiaji wa siku nyingi, ukiwafungulia vyuo bwana wafundisheni watu kuogelea bure, tena unaweka Sasa hivyo vya kulipia ndo tunashindwa, ndio maana hatuna wasomi wengi humu Tanzania kwa sababu ile neno kulipia ni watu hawana hela.
Vyuo vya mabaharia vipo na vipo vya kulipia. Kipo chuo cha mabaharia hapa Posta.
Sasa tayari wewe unataka watu wako wawe wanajua kuogelea. Yaani tu tunajua kuogelea kila Mtanzania kama tunavyojua kusoma shule ya msingi.
Kwa hiyo ushauri wako ni kwamba kwenye moja ya mafunzo ya lazima mashuleni iwemo na kuogelea.
Iwe hata kuogelea. Yaani hilo kuna mtu kabisa hapa juzi kati hapa alitoka mtu ndani tukaongea sana, akasema bwana serikali wanaanza kutaka hizo, sina uhakika sijui alisikia wapi.
Kwa hiyo maanake hilo lianzie kwenye ngazi ya shule ya msingi.
Nikamwambia basi itakuwa vizuri kwa sababu Watanzania tunasafiri sana haswa Zanzibar, hata ile MV Nungwi kati kati ya bahari unavyojua wewe, kama Boti na au meli inafikia inazama, kama kweli kuna vyuo vya kuogelea au ni kwa niaba nitoe mfano wa kawaida, yaani ikifikia sehemu huo unasafiri alafu issue imetokea sehemu, kama unajua kuandika mama unapona, ina maana wataikufa ni wachache wa Tanzania. Unalijua hilo? Kwa sababu si simu zimeletwa, mtu hata sosoma neno mama analijua kwenye simu. Sasa kuogelea na yenyewe kama inakuwa vile, hata ile vinungu ingeua watu watatu. Yaani binadamu kama unajua kuogelea, kuna kipindi sasa ushazama katikati ya maji. Kama unajua kuogelea, sio lazima eti uende kule. Ni unangoja vile vitu vya kuokoa. Umeelewa? Mimi mwenyewe binafsi kabisa, kama unanipa zana zile ninazovua baharini, si nimekwambia siku tatu siwezi kufa. Nitakufa njaa baharini.
Wewe unaweza kukaa muda gani baharini?
Nitakufa njaa. Ina maana ukiniuliza baharini nitakaa muda gani? Yaani huku nitachokufa njaa na baridi labda, kwa sababu baridi nayo pia ina uvumilivu wa binadamu. Lakini yale maji kama nitakuta sasa kuna sehemu maji humu yanagawanyika ya moto, ya baridi. Kama nitakuta yale maji ya kawaida, kuna kipindi humu maji ya baridi na ya moto. Kama ile maji ya moto nitakufa njaa na uchovu. Sana sana jua hapo ufike wewe sasa ushike bunduki na usikae chini. Usile, usinywe maji. Utachukua siku ngapi? Ina maana utafika sehemu sasa mpaka utaanguka sasa pale tu. Ukianguka jua kali tayari unapoteza maisha. Ndio humu ambao mimi zaidi ya siku tatu, na maana humu nitakuwa nasubiri tu. Yaani kudu la Mungu ipite chombo au nipite hivi, lakini siku moja sifi, siku mbili sifi, siku tatu sifi. Sasa tungejifunza ambao mtu hata masaa matatu manne ndani ya chombo ambayo vyombo vya baharini havifanyi kama vya juu, unajua. Vya gari unaweza katoa pale pale ukashindwa hata kujitetea, ukaingia mtaroni ukafa. Lakini vyombo vya majini wakati vinakatika, lakini vinaachia hata dakika 5 ya kujitetea pale wakati anaingia maji. Maana mtu pale ndani ya simu anaweza kusema jamani tunazama. Sasa kama watu wajua kuogelea tayari, kipiga simu ya huyu haipatikani, ya huyu haipatikani, hao wanazama. Mnatoa vyombo, mnakuta wale wanasubiri bila maboya. Unaona bwana, ipo inawezekana hilo. Lakini vyuo vifunguliwe bure. Kama vitakuwa vya kulipia, kama vyuo vya maisha ya kawaida tunashindwa kuvilipia, hatuwezi, na hivyo tutakuwa bado tuna watu waogeleaji wachache.